Tume ya Nguvu ya Atomiki Tanzania imepewa majukumu ya kuangalia usalama wa matumizi ya vyanzo vya mionzi. Pamoja na hayo, inaangalia vile vile kwamba kusitokee uchafuzi wa aina yote katika mazingira au vyakula. Hivyo basi, sheria hii imetuwajibisha sisi kuangalia uwezekano wa uchafuzi wa vyanzo kutokana na vyanzo vya mionzi katika chakula, mazingira na maji. Hivyo basi, katika sheria hii inatuhitaji sisi tupime aina zote za vyakula ili kuhakikisha kwamba walaji hawapati chembechembe za mionzi ambazo zinaweza zikawapa madhara. Na katika kipindi chote hiki tulikuwa tunatumia njia ambayo si ya kidigitali katika kutoa vyeti ambavyo vinaashiria kwamba chakula au vyanzo vya mazingira au maji havichafuliwi na mazingira. Na walikuwa wanajaza kwa kutumia karatasi za kawaida, kwa kutuma sampuli mpaka Arusha. Inachukua zaidi ya siku 7 mpaka wateja kupata certificate ambayo inawaruhusu wao kuanza kusafirisha au kutumia kile chakula. Hiyo ilikuwa inaleta usumbufu mkubwa sana kwa wananchi na wafanyabiashara. Na sasa tukaona kwamba kwa nini tuendelee kuchelewesha watu na wananchi kwa muda wote. Basi tukaona kwamba teknolojia ya TEHAMA inaweza kutumika kurahisisha hii kazi ya kuweza kutoa vibali kwa siku 7 au zaidi hadi iwe siku moja au chini ya siku moja au ndani ya masaa machache. Hivyo basi tukaamua kuanzisha mfumo ambao utarahisisha sana bila kuleta usumbufu wa aina yote kwa wafanyabiashara, wananchi na mtu yote ambaye anahitaji huduma za vibali kutoka Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania.